Lazizi, upo sawa kweli? Mbona tangia umefika hujasema lolote, kuna shida?
Hamna shida habibi, nipo sawa.
Najua umenimisi wewe. Lakini sawa, tuachane na hayo. Vipi yule bodaboda? Ule mzigo nilimwagiza ameuleta?
Ah, mzigo. Oh, upo nyumbani.
Haupo sawa mpenzi, kuna tatizo?
Nipo sawa mpenzi, nikupitilishiwa tu kidogo. Wacha niwe nyumbani, ukaandae mankuli.
Sawa mpenzi.
Latifa!
Naam Malkia.
Salha!
Naam Malkia.
Nawashukuru sana kwa kuitikia mwito wangu na kuja huku.
Wala usihofu Malkia wangu. Tuko hapa kukutumikia.
Hamwezi amini, leo nimezuru nchi kavu. Yule mpumbavu bado ana mkufu pale shingoni.
Malkia, ulienda peke yako? Malkia, kwa heshima zote, huoni unahatarisha maisha yako? Malkia, anachosema Latifa naona ni sahihi. Sio vyema kwenda huko nchi kavu peke yako, Malkia.
Nitafanya vyovyote ili niupate mkufu wangu.
Oh baby, umenikamata, your eyes on me. Kwa moyo hakuna matata, nshaweka kambi. Hauna baya, hauna kona, hauna dhambi. Tazama.
Lazizi, mzigo ushafika?
Mzigo bado hujafika.
Haujafika? Siwe umekuja maskani pale na ukaniambia kwamba mzigo umefika.
Amir, wewe umeanza kuchanganyikiwa?
Nina kumbukumbu ya kutosha. Ni wewe uliyekuja maskani. Okay, tuachane na hayo. Vipi kile chakula ulichosema kwamba utakiandaa? Nahisi njaa sana.
Chakula? Hebu ngoja kidogo. Huyo anaweza kuwa ni Husna. Amefuata nini? Na yeye alisema kuwa mimi si mmoja wao. Sasa basi, tutapambana mimi na yeye.
Husna?
Ndiyo Husna. Amekwambia nini chengine?
Hajaniambia lolote zaidi ya kuangalia mkufu.
Twende ndani basi. Latifa!
Naam Malkia wangu.
Nakutuma, nenda nchi kavu ukaniletee mkufu wangu hapa. Nguvu ulizo nazo zinatosha kupambana na ule mpumbavu. Nenda Latifa!
Kama upendavyo Malkia wangu.
Ninapenda ujasiri wako Latifa. Nenda! Nenda Latifa!
Swalha!
Na malkia yangu.
Twende bahari saba.
Mama, mama mino. Nafa. Mama.
Wewe binadamu, mbona ufuatilia vitu ambavyo havikuhusu?
Mimi sijawafuatilia. Nilikuwa nachuna dawa tu. Ndo nikawaona. Naomba usiniue jamani. Mama nafa mimi. Mama.
Sitakuua. Ila kuna kitu nataka unifanyie.
Kitu gani hicho jamani? Sina uwezo kuniliko mimi.
Utanisaidia ama nikunyonye damu?
Mama mino. Usiniangwe damu, nitakusaidia. Nitakusaidia. Usininyonye damu tafadhali.
Swalha, siamini kama Asna pacha wangu angeweza kunisaliti na kuthamini binadamu.
Usihofu malkia wangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Nikupata mkufu wangu nitafurahi sana.
Tupo imara malkia wangu, mkufu tutaupata.
Sweet like a kuku, tamu sana. Sweet like a supu, I'm going to die. Kwenye dimbwi sijiwezi, nimezama. Mikola zone, my baby banana. Penzi ulifichi, kama ni sindano itachoma. Misi ya mbiliki, hata wakaniroge Kigoma.
Wamuona yule?
Ndio, namuona.
Ana mkufu shingoni. Nenda kaniletee.
Hilo halina shida. Ninamfuata sasa hivi kama utakavyo.
Mganga. Ati mganga Mabere. Oh, Messi, oh Ronaldo. Kumbe ni kama mvungu wa ngoma, hakuna lolote. Niambie kilichokuleta.
Kijana, nimekuja hapa kwa ajili ya huu mkufu. Nataka nikusaidie kutoa huu mkufu kijana.
Binadamu bwana, ama tuseme una ulemavu wa kufikiria. Ni juzi tu ulilemewa. Leo unataka kuramba sumu ndio ujue inaua vipi? Haji lete mwenyewe.
Tulia kijana. Kumbuka mimi ndiye fundi Mabere. Mimi nataka nikusaidie. Na kuna siri nzito juu ya huo mkufu ambao wewe hujui. Mimi nitakuelezea iwapo utakubali nikusaidie kutoa huo mkufu.
Acha tukuone ubairi wako, mbwa wewe.
Mimi tukane vile unavyotaka, lakini kijana, sikiza nikwambie, lazima nikusaidie kutoa huo mkufu.
Da, umewezaje kuushika?
Tulia kijana, mimi nilikwambia ni fundi Mabere, hakuna jambo lishanishinda.
Utulie nikusaidie kutoa huu mkufu. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Tulia.
Ae, katelela kwa mira udze kuku na mashaka. Ae, katelela kwa mira udze kuku kuna mashaka.